Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Novemba 28 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana za kufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Majira, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Spoti Extra, pasipo kulisahau gazeti la Mwanahabari, sambamba kabisa na hili gazeti la Machinga Spoti, pasipo kulisahau hili gazeti la Demokrasia, pasipo kulisahau pia hili gazeti la Uhuru ukweli daima. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti hili la Mwana Spoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonyesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Abdalla Benchika ambaye amekuja kurithi mikoba ya kocha Robertinho Vieira, na kwa mbali kuna wachezaji ambao inahusishwa kuweza kusalia, wengine wanahusishwa kuweza kubakia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inasema hawa watasepa na hawa wanabaki, mambo matano ya Benchika ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Yupo Inoki Nonga Baka, yupo Ayub Lakledi, lakini pia yupo Kennedy Juma ambao wanahusishwa kuweza kusalia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia wachezaji ambao za ndani kabisa zinasema lazima waweze kuondoka katika dirisha dogo la usajili. Yupo William Onana, yupo Aubin Kramo pamoja na Saido Ntibazonkiza Faza Bujumbura. Hao ni wachezaji ambao wanahusishwa kuweza kuondoka. Na kiwango cha Simba kimeipoteza mchezo mmoja dhidi ya Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu huu, lakini pia mashabiki wamechachamaa kwa sababu haionekani kama timu na chemistry, lakini pia ina morali ya kuweza kushinda. Linaandika gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Katwila, hali ni mbaya, Yanga iliomba mastaa watatu Simba. Huku habari nyingine katika gazeti hili ambako ratiba Zanzibar leo hii Jumamosi, Jumanne Zimamoto kuweza kukipiga dhidi ya Maendeleo majira saa 10 kamili za jioni, huku Yanga Afrika yaja na mkakati mipya. Lomalisa Gamondi wafunguka katika ukurasa 9, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Premier League sasa haina mwenyewe, ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Extra, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Spoti Extra kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Abdalla Benchika, kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inasema baada ya Benchika kutua Simba Sport Club panga kubwa la Peter Bosi atoa tamko zito katika ukurasa 6 wa gazeti hili, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na wachezaji hao ambao wanahusishwa kuweza kupitiwa na hilo panga, yupo Luis Jose Miquissone Konde Boy, yupo Ayub Lakred golikipa kutoka kule Uarabuni, lakini pia yupo Clatous Chota Chama, yupo William Somba Onana, yupo Aubin Kramo, lakini pia kwa mbali namuona Faza Jubumbora, Saido Ntibazonkiza ndio ambao wanahusishwa kuweza kupitishwa katika panga lile la dirisha dogo la usajili, lakini pia kuna baadhi ambao wataachwa katika dirisha kubwa la usajili la mwishoni mwa msimu huu. Na habari nyingine katika gazeti hili naandika Waarabu waipa Yanga mamilioni, Waarabu waipa Yanga mamilioni, huku bao la Ganmo la zua gumzo na kocha afichua kinachoitesa Simba Sport Club katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Pacome itaka Al Ahly huku Jeude avunja rekodi ya Ronaldo katika ukurasa 6 wa gazeti la Sport Extra ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Sport Extra sasa mikononi mwangu naliangazia Hili gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha yupo Try Again na Clatous Chota Chama, na habari hii inasema Jwaneng Wydad kuamua hatima ya kutwa Simba. Jwaneng pamoja na Wydad kuamua hatima wa kutwa Simba, huku wachezaji uongozi wakubaliana kuelekea katika dirisha dogo la usajili, huku kocha Benchika akitua na wasaidizi wake wapya, lakini pia kocha msaidizi mpya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kunako ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi ataka nidhamu kuivaa Al Ahly Jumamosi. Gamondi ataka nidhamu kuweza kuivaa Al Ahly Jumamosi katika dimba la Benjamin William Mkapa, huku Newcastle kutupa ndoano Saudia. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tatizo ni nini ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Matokeo mabaya, lakini pia kiwango cha timu kimekuwa chini sana. Wazungumza mengi na viongozi, lakini pia habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sport kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Singida na yupo Meddie Kagere na baadhi ya wachezaji, na habari hii inasema Kagera afunga Singida ya ichapa Coastal Union goli 2-1 Liti. Singida. Kagere aifungia Singida ya ichapa Coastal Union goli 2-1 katika dimba la Liti. Ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga Sport linaandika Simba Sport Club wafanya kikao cha bodi na wachezaji, huku Mwakinyo afunguliwa ashukuru Rais Samia, Waziri Ndumbaro naye ashukuriwa. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga Sport linaandika kocha mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba awasili na wasaidizi wake, kocha mkuu lakini pia kocha wa viungo yumo naye. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Singida, lakini pia habari hii inasema Simba walishana yamini Simba walishana yamini. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga endelea kuvuna fedha huku Singida yazidi kupaa. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TFF kupunguza mechi kwa Mkapa, huku Mwakinyo aondolewa adhabu na kifungo ambacho aliweza kufungiwa. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Singida Fountain Gate pamoja na Coastal Union, na habari hii inasema Yanga Sport Club Al Ahly ama zao ama zetu, huku nyota Simba wapiga magoti, nyota Simba wapiga magoti. Harmonize atoa video ya Boss, huku Mwakinyo afutiwa adhabu na uzito sababu ya Dullah Mbabe kuweza kudundwa. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kundi D iliyopo Yanga na timu za Al Ahly Medeama pamoja na CR Belouizdad katika ligi ya mabingwa Afrika, huku Jadon Sancho ampagawisha Ten Hag, lakini pia Twiga Stars yapewa somo. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha viongozi wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Yupo rais wa Yanga Afrika, yupo makamu rais pamoja na mwanasheria, lakini pia kwa mbali naona hawa viongozi kutoka kampuni hili la Haya Zera, na habari hii inasema Ibra Bacca atwisha mikoba kuimaliza Al Ahly. Ibra Bacca atwisha mikoba Kuweza kuimaliza Al Ahly. Disemba 2 ni Baka Day kwa Mkapa. Zipa pamoja na Zira wazidi kuipa kiburi Dar es Salaam Young Africa. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wachezaji Simba wameomba radhi mashabiki. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti lingine ambalo ni gazeti tunaloliangazia katika siku hii la gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi la Habari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inasema Yanga hiyo ya saini tena dili nono ni kuelekea katika kukabiliana na Waarabu Jumamosi kwa Mkapa ya saini dili na kampuni ya Zanzibar Railway Airways. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Diamond amfanyia Zuchu surprise, huku wachezaji Simba wakiri kuweza kuvurunda kwenye mechi na Gramo apiga bonge la bao Man United. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Jamvi la Habari, sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Dira ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Dira ya Mtanzania kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Bwana Ali Samatta, lakini pia namuona Feisal Salum Feitoto. Lakini pia katika habari hii namuona viongozi wa Dar es Salaam Young Africa wakiwa wakisaini mkataba huko Zanzibar. Na habari hii inasema Tanzania yaitundika Uganda goli 1-0 katika michuano ya CECAFA Under 18. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga yazindua Baka Day huku NHC yaunga mkono kazi ya sanaa, na Mwakinyo amshukuru Rais Samia kwa kuweza kufunguliwa. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira ya Mtanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonyesha Rais wa Dar es Salaam Young Africa Engineer Hersi Said akiwa na miongoni mwa hawa viongozi wa Zira, na habari hii inasema Yanga yazindua Baka Day kukipiga dhidi ya Al Ahly. Yanga yazindua Baka Day kuweza kukipiga dhidi ya Al Ahly. Tanzania ichapa Uganda 1-0 katika michuano ya CECAFA Under 18 Kenya. Engineer Hersi awapa ng'ombe wazee wa Yanga pamoja na Zanzibar. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika Hassan Mwakinyo afunguliwa. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Tanzania Yetu, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikionyesha yupo Baka, lakini pia wapo wachezaji wengine, na habari hii inasema Yanga yazindua Baka Day ikijiandaa dhidi ya Al Ahly. Yanga yazindua Baka Day katika mchezo kuelekea dhidi ya Al Ahly, huko Manchester City wamtaka Baka, huku beki Ayan akuondoka Chelsea na Chelsea kumvutia Victor Osimhen. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kocha Simba awasili Dar es Salaam, yupo tayari kuweza kukinoa kikosi, awasili na kocha msaidizi pamoja na kocha viungo. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha usafiri wa mabasi, na habari hii inasema makali ya nauli za mabasi daradara yazidi kupaa. Makali ya nauli za basi na madaradara yazidi kupaa. LATRA yapandisha nauli za mabasi kwenda mikoani daradara kuanzia Disemba 8, 2023. Kupaa gharama za uendeshaji mafuta vyatajwa, huku wachumi na wadau wakionya mfumuko wa bei, ukali wa maisha. Lakini pia habari hii inaendelea kwa kuweza kuandika shilingi 300 kiwango cha ukomo wa nyongeza ya nauli ya daladala kutoka kituo hadi kituo. Nauli hizo zimepanda kati ya shilingi 100 hadi shilingi 300 kwa safari. Huku habari nyingine katika gazeti hili ikiandika shilingi 13,000 nyongeza ya kikomo cha safari mkoani wakisafiri mabasi ya daraja la kwenda la kawaida, huku nauli ikipanda kutoka shilingi 41.29 kwa kilomita hadi shilingi 53.32, luxury ikipanda hadi 67.82 kutoka 56.88, linaandika gazeti la Mwananchi. Na gazeti hili bado linaandika usafiri wa maji uba njiani, nauli navyo vyazidi kupaa. Kupanda kwa nauli hizo za mabasi ya mikoani pamoja na daradara huenda kukachochea ongezeko la vyombo vingine vikiwemo usafiri wa taksi mtandaoni Uber pamoja na usafiri wa majini navyo viweze kupandisha nauli. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika tuhuma za uzalishaji, wanasheria wajipanga kumfungulia kesi mbili, Geuki CCM yatia neno, huku ripoti ya watia hatiani watumishi kifo cha mjamzito Handeni. Lakini habari hii inaandika Handeni, daktari mmoja na muuguzi wamekutwa na makosa ya kiutendaji katika kumpa huduma mama Zaro mjamzito aliyefariki dunia Novemba 11 katika kituo cha afya Kabuku wilayani Handeni mkoani Tanga. Ripoti ya kamati iliyoundwa yachunguza tukio hilo na kuweza kueleza katika ukurasa pili wa gazeti la Mwananchi. Habari hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali ya kwama kielelezo cha video chatakiwa kortini. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, kuna habari picha hapa ikionyesha mabasi ya kwenda mikoani, na habari hii inasema maumivu ya nauli za mabasi kupanda, maumivu ya nauli za mabasi kupanda, daradara safari ndefu zapewa siku 14 za pingamizi. Habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa pili wa gazeti hili. Gazeti la Nipashe linaandika Gekul ataadhibiwa na CCM kwa kigezo hiki, Makonda asema. Habari nyingine katika gazeti hili linaandika miaka 36 tamu wasisi wasimulia walivyoibua sheria ya makosa ya kujamiana, huku Gamondi ataka nidhamu kuweza kuivaa Al Ahly. Katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe linaandika usiong'oe jino utaongeza tatizo. Mkurugenzi msaidizi wa huduma ya afya na kinywa ya meno kutoka Wizara ya Afya Dr. Bakari afunguka na kuweza kutoa tahadhari hizi katika ung'oaji wa meno. Habari nyingine katika gazeti la Nipashe naandika katika ukurasa wa pili, madereva waria na urasimu uhakika wa vyeti vya polisi, huku mbaroni tuhuma watakiwa vichwa mama na wanaye mbaroni watuhumiwa kuweza kukata vichwa vya mama na mwanawe. Katika ukurasa 5 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika katika ukurasa 19, Israel kuendelea operation ya kijeshi kuimaliza Gaza. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Barcelona yakanusha Gundogan kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sauti ya Nyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sauti ya Nyonge kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Samia kuongoza vikao vya CCM, Gekul akalia koti kavu ndani ya chama bungeni, wanaharakati wakimjia juu kwa ukatili. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Paul Makonda, katibu mwenezi wa CCM, asema CCM inaendelea na taratibu zake za kiuchunguzi na ukweli ukibainika basi hatua zitachukuliwa. Na Doto Biteko aitaka tume ya mipango kuweza kushirikisha wananchi kuweza kupanga mipango ya nchi. Huku habari nyingine inaandika LATRA yatangaza bei mpya za daladala na mabasi, ripoti ya baini uzembe mtaalamu wa dawa za usingizi, kifo cha mjamzito, uzalishaji wa holela wa vifunganishio wanyima usingizi NEMC. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili La Mwanahabari kunako siku hii leo kuna habari picha hapa ikimuonesha Paul Makonda ambaye ni karibu mwenezi wa CCM, na habari hii inasema Makonda uimara wa chama ni vikao, taarifa. Makonda funguka, uimara wa chama ni vikao, pamoja na taarifa. Tangaza kuweza kufanya mkutano mkuu wa halmashauri kuu ya CCM, chama pia kujadili sakata la mbunge Gekul, wanaharakati waendelea kuweza kuchangiza. Katika ukurasa tatu wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bashungwa watoa hofu wananchi Mpwapwa, aweka wazi serikali ipo mbioni kuweza kusaini mkataba wa ujenzi barabara ya Kongwa Jangamba Mpwapwa yenye urefu wa kilomita 32.4. Katika ukurasa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na Dr. Biteko ataka miradi inayofadhiliwa ifuatiliwe na kuweza kufanyiwa tathmini. Mama na mwanaye wauawa kwa kuweza kuchinjwa mkoani Morogoro. LATRA yatangaza nauli mpya za mabasi na daradara. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa mbali namuona waziri wa afya Ummy Mwalimu, na habari hii inaandika CCM yazungumzia hatima ya Gekul katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ummy atoa uamuzi kifo cha mama na mjamzito, lakini pia pamoja na kichanga, lakini pia wanawake 25 kurekebishwa maumbile, viongozi wa dini wakunwa na Samia wasema uamuzi wa sakata la Gekul utakomesha kiburi cha wanasiasa. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. LATRA yatangaza nauli mpya za daladala pamoja na mikosi mabasi ya kwenda mikoani. NMB Oryx Tanzania wazindua moto mkali bei poa kukopesha gesi ya kupikia. Januari yapokea nakala ya hati za mabalozi, huku operation za Israel huko Gaza zitaanza tena kwa nguvu. Katika ukurasa 19 wa gazeti hilo la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Dira ya Mtanzania. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Doto Biteko, lakini pia Gombare namuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Doto Biteko ataka tume ya mipango kwa kuweza kushirikisha wananchi uandaaji wa Dira ya Taifa 2050. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika Rais Samia kuongoza vikao vya CCM. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Oryx Gesi NMB kushirikiana katika kusambaza mitungi ya gesi nchini, waje na kauli mbiu moto unaotisha. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TMDA watolea ufafanuzi wa dawa ya Carbox Toxin. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mama na mtoto wauawa kwa kuweza kukata vichwa Ulanga, huku LATRA yatangaza kupanda kwa nauli za daradara pamoja na mabasi. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Dira Mtanzania Jumanne ya Novemba 28 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti hili la Dira Mtanzania mikononi mwangu, sasa naliangazia hili gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Doto Biteko, lakini pia kwa mbali namuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Bashungwa, na habari hii inasema Doto Biteko, tume ya mipango shirikisheni basi wananchi, huku barabara kuunganisha Kongwa Mpwapwa kuwekwa lami. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, ambapo waziri wa ujenzi Innocent Bashungwa asema serikali ipo mbioni kuweza kusaini mkataba wa ujenzi huo kilomita 32. Alisema hayo katika njia ya simu iliyopigwa kutoa ufafanuzi wa mwenyekiti wa UWT Mary Chatanda wakati akiongea na wananchi katika wilaya ya Mpwapwa. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika kikao cha halmashauri kuu ya kamati ya CCM kufanyika Dar, Makonda asema maandalizi yake yote yameweza kukamilika. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Tanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni January Makamba, na habari hii inasema Samia aagiza udhibiti wa ajali huku LATRA yapandisha nauli daradara mabasi mkoani. Ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Korosho za bilioni 462 zauzwa mnada 30. Gekul wenzake watatu wahojiwa. Makonda asema ikithibitika chama kitachukua hatua. Biteko atia wananchi mchakato dira ya maendeleo. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Baba adakwa kwa kuweza kutumikisha wanawake 14. Baba adakwa kwa kuweza kutumikisha wanawake 14 huku umi uzembe ulisababisha kifo cha mjamzito. Polisi wa mnasa kijana aliyechinja mama na mtoto. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kagame kuhudhuria katika mkutano wa Ela kesho. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru kweli daima, la gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru kweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru kweli daima, kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, lakini pia kwa mbali namuona Paul Makonda ambaye ni katibu mwenezi wa chama cha CCM, na habari hii inaandika maagizo ya Majaliwa kwa wataalam wa mipango yapelekwa huku Gekul kikangoni. CCM yaeleza haitosita kuchukulia hatua endapo tuhuma za ukiukwaji wa haki zitabainika na kuweza kuthibitisha. Makonda asema chama kina utaratibu na kanuni, zikifika basi ngazi za taifa litaamriwa. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia atoa pole katika ajali ya Lindi, ataka ukaguzi zaidi, mbaroni kwa tuhuma za mauaji ya mtoto na mwanawe, adaiwa kuweza kukata vichwa. Polisi eleza ilivyomnasa mtuhumiwa katika harakati za kuweza kutoroka. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika nauli za mabasi yaendayo mikoani daradara za panda kuanzia Desemba 8. Kiama chaja katika wasafirishaji wa karafuu kwa magendo. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru kweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi la Habari, kuna habari picha hapa ikimuonesha Doto Biteko, na habari hii inaandika Biteko atoa maagizo tume ya mipango. Biteko atoa maagizo katika tume ya mipango, awataka washirikiane na wananchi kuweza kuandaa dira ya maendeleo ya mwaka 2050. Ataka miradi inayofadhiliwa na wadau wa maendeleo pia itafutiwe na kuweza kufanyiwa tathmini. Awaasa maafisa mipango tembea kifua mbele, wao ni wadau wa muhimu katika sekta za serikalini, lakini aagiza watoe elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa kuweza kutoa maoni kwa ajili ya maendeleo nchini. Katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mchengerwa awacharukia watumishi wa kwamishaji wa maendeleo. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Utajiri wanukia sekta ya madini, huku wahitimu Mwemkwa wakumbushwa kuweza kuchukua rushwa na Dr. Biteko. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hizo ni habari kutoka katika magazeti mbalimbali ambayo leo hii tumeweza kukusogezea na kuweza kuyasoma mpaka kufikia hapa. Mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi pande kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa naachia kipaza kwa sababu zile dakika 30 za kuweza kukuangazia, kukujuza, lakini pia kuweza kukuhabarisha yale yote ambayo yameweza kuandikwa katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma nimekwisha kuzitimitisha. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, tukutane muda na wakati mwingine kama huu. Endelea kuitazama na kuifuatilia Sanga TV. Asante na kwaheri.
Bell icon.